Ibrahim Bacca anatakiwa na
Raja Casablanca inayoongozwa na kocha Davis Fadlu.
Kocha Fadlu.
Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha bora sana ambao Tanzania wameshabarikiwa kuwapata. Niwaambie tu ukweli, kama kuna siku nililia ni siku ambayo Simba waliachana na Fadlu Davids. Ile ndio siku ambayo niliulilia mpira wa Tanzania, kwa sababu angalia namna ambavyo alikuwa anaitengeneza timu. Fadlu Davids akiwa na Simba mbovu, Simba ambayo unga unga mwana, alienda mpaka fainali. Alienda mpaka fainali. Pre-season akapini point, niletee yule, niletee yule, niletee yule, niletee yule. Chukua maneno yangu ninayokuambia. Fadlu Davids angekuwepo katika ardhi ya Tanzania na klabu ya Simba, katika ardhi ya Tanzania na klabu ya Simba, tungeona mpira mzuri sana kwenye klabu ya Simba. Shida tu pale pale aliposema mzee Magori, kuna baadhi ya watu wana shida ya afya ya akili, kuto kung'amua mpira ni nini na nini mpira unataka. Unajua mpira ni science, eh? Hauhitaji ujanja ujanja sana, unatakiwa unyooke. Ukisema napita hapa, napita hapa, nikitoka hapa naenda hapa, nafanya hichi, ndio mpira unataka hivyo. Lakini tukikaa tukaanza kutembea tembea na kuongea na kuweka fitna nyingi kwenye mpira, hatuwezi kufika. Fadlu Davids akikwambia ninataka mchezaji fulani, anajua. Nimeifuatilia Raja Casablanca. Raja Casablanca kwenye backline yake bado hawajapata beki kitasa, beki kisiki anaweza kuvumilia, na wakifanikiwa kumpata Ibrahim Bacca, wakifanikiwa kumpata, kitu ambacho najua ni kigumu sana, sababu Yanga wataanza timu kwa ajili ya kimataifa. Kama waliweza kumzuia Stephane Aziz Ki akahudumu nao mpaka akaja wakamwambia sasa unaweza kuondoka, wakamzuia
Mzize.
Clement Mzize, bado anaweza akamzuia Ibrahim Bacca kwa kumboreshea maslahi yake. Hapa tunapozungumza hivi sasa, waandishi, kitu ambacho mkijui, mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi sasa hivi katika ardhi ya Tanzania ni Clement Mzize.
So Faisal.
Sio Faisal,
Waambie, wakwambie Faisal analipwa shilingi ngapi?
si zaidi ya milioni 50 kwa mwezi.
Wewe unaamini kwamba Faisal anaweza kulipwa milioni 50?
Si mchezaji mzuri?
Ndio nakuuliza, wewe unaamini kwamba Faisal anaweza kulipwa milioni 50?
Failasufi.
Ndo thamani, kwani pale Azam kuna golikipa alikuwa analipwa zaidi ya hiyo. Yule nani Amada.
Amada alikuwa anapata 30. Kama sio 20.
Basi Fei kavunja rekodi.
Kwa hiyo mimi na wewe tuko hapa tunataka tuamini ya kwamba kila mwezi Faisal analipwa milioni 50.
Mm.
Kwa hiyo nyinyi waandishi wote,
Kama Clement analipwa milioni 40, kwa nini ishindikane kwa Faisal?
unajua kuna vitu ambavyo inabidi utumie IQ kubwa sana. Nipo hapa mimi leo. Nipo hapa mimi leo na nyinyi waandishi. Mchezaji anayelipwa fedha nyingi katika ardhi ya Tanzania ni Clement Walid Mzize. Hilo nataka muelewe. Kama kuna mtu yoyote, hata kaka yangu Zaka za kazi, anaweza akaja pia akajibu tu akasema kama haya ninayozungumza ni zaidi ya hapo, tofauti na hayo. Ila Clement Walid Mzize ndo mchezaji anayelipwa fedha nyingi kuliko mchezaji yoyote katika ardhi ya Tanzania. Na ni kwa sababu Yanga walikuwa wanataka kumretain abaki. Sawa sawa.
Yeah, sasa hoja katika hapo hapo ukiwa unaendelea kuzungumza mchambuzi wetu, inasadikika kwamba Davis Fadlu amewaeleza wale mabosi wa Raja Casablanca kwamba mchezaji pekee mwenye quality kubwa anayemtaka yeye ni Ibra Bacca, na inasadikika pia wako tayari kuweka rekodi kwa sababu ile ni klabu kubwa na ina mzigo mkubwa.
Sasa Ibrahim Bacca. Aha. Aha. Anayemtaka yeye ni Ibrahim Bacca. Sawa sawa kabisa.
Huoni kwamba mzigo ambao watautoa itakuwa ni rahisi Simba ya Yanga kuweza kumwachia?
Na hakuna mchezaji asiyeuzwa. Hilo ni jambo la kwanza mtakuwa mlijue. Ni Azam peke yake wanaomng'ang'ania pesa kwa ajili ya kile kifungu ambacho Yanga walikiweka pale. Mkimuuza kwenda klabu ya Simba itabidi mtupe bilioni 1. Umeelewa? Sasa angalia trigger ambayo Yanga anaweza kaiweka. Sisi tunamuuza sawa, tupeni bilioni 5. Wakitoa heri kwake. Yanga akipata bilioni 5 anawapata wakina Bacca wangapi?
Yanga amepokea bilioni 5 kwa Bacca. Anapata wakina Bacca wangapi?
Wengi.
Sasa kwa hawatapata hasara. Kwa mimi naamini nafasi ikifika, Bacca akitakiwa kuondoka, ataondoka na Yanga watafanya biashara. Ila kwa sasa Bacca ni mchezaji halali wa Yanga, na kama kuna mazungumzo yoyote yatafanyika baada ya msimu huu kuisha. Na ndo maana kuna beki katili ambao Yanga wanamnyemelea. Hizi nawapa sasa nyinyi ambao Kutoka Asante Kotoko.
Kutoka Asante Kotoko.
Wewe mwandishi una akili. Na hii chombo chako hakiwezi kuwa chombo cha uchwara. Kwa sababu unafanya survey, unafanya research.
Mwandike digital hiyo. Mwandike digital.
Unafanya research. Ndio maana unauliza maswali ambayo
Lakini vyombo bora pia, Constantino Costa Pius, Dunia Digital, vyombo makini sana ambavyo vinafanya.
Ndio kwa sababu wanapenda kukaa na nyinyi ili tuzungumze. Mimi ushakuona nazungumza na vyombo vingine. Na nataka nizungumze na nyinyi kwa sababu tunazungumza vitu ambavyo tunapeana madini. Beki katili kutoka Asante Kotoko.
Vyombo makini kabisa.
Yanga wakiuza, Yanga wakimuuza, nitakutajia jina.
Anaitwa nani huyo?
Yanga wakimuuza Bacca kwa labda bilioni 3. Alafu akamnunua yule kwa milioni 500. Nani kapata faida? Na wakati Mzanzibari amemvusha kutoka hapo tu na mtumbwi. Chap, amekuja bara anafanya kazi safi kabisa na anaishi maisha mazuri. Hakuna beki katili katika ardhi ya Tanzania katika namba wanacheza Bacca. Kwa mimi niseme kitu kimoja, hakuna mchezaji asiouzwa, ila Yanga watangojea weka bei ambayo hata dunia itanishangaa nisipomuuza. Siwezi kumwachia achia tu kwa sababu ni tajiri unakuja. Give me the price ambayo ni reasonable, ambayo itawafanya watu waone kwa kweli hapa sasa hakukuwa na namna. Na kwa sababu najua engineer ni katili sana na roho mbaya, ndio maana ameanza kufanya mazungumzo na mabeki makatili duniani. Beki kitasa kutoka hapo Asante Kotoko.
Na Bacca alisaini miaka 4 nadhani.
Yes.
Ongeza yake.
Kwa bado ana maisha marefu na Yanga. Kwa kuvunja mkataba wake pia sio kazi nyepesi.
Lakini sasa wana pesa wale Raja.
Haina shida.
Kama walimchukua nani?
Ndio maana nakwambiaje? Kama Yanga wakisema tupe bilioni 5 au bilioni 4 mumchukue, na wakatoa, naye anapata hasara. Yanga wakaenda pale Asante Kotoko mchukua beki katili, wakamwambia bwana tunakupa 500 hii hapa, mshahara kila mwezi milioni 15, njoo ukae hapa na kina Mzize, njoo ukae hapa na kina Dickson Job, njoo ukae hapa na wengine, maisha mengine yaendelee. Naye anapata hasara. Hakuna anapata hasara. Na taifa linaendelea.
Hivi mpaka sasa kwenye ligi yetu beki bora, yani kwenye NBC, beki bora kwa sasa ambaye anaonekana, yani huyu anaweza kuwa ni icon ya
Nina mabeki bora wawili mpaka sasa hivi. Na Rushine De Reuck, nina Ibrahim Bacca.
Okay.
Dickson Job kwa sababu kapata majeraha, hatapata muda wa kucheza mpaka ligi kisha. Sasa nikasema kwamba ni beki bora kwa sababu kuna vitu vingi atakuwa kuniprove kata. Ila alikuwa ni beki bora Dickson Job. Lakini De Reuck pamoja na Ibrahim Bacca ni mabeki bora sana kwangu.
Hauoni kana kwamba atakuwa na athari kwa Young Africans kama atamuuza, kwa sababu Dickson Job tayari ni majeruhi wa muda mrefu. Nadhani kurudi kwake sidhani kama atakava kwa Ndio sasa atakuwa fiti kwa 100% kwa sababu
Anarudi msimu huu ukiisha. Na atarudi akiwa fiti. Dickson Job ni mtu ambaye mimi nazungumza naye mara nyingi sana. Na na kwa nini Yanga wameamua kuextend injury yake? Wampe muda mzuri wa kufanya matibabu, lakini pia kurecover vizuri na awe fit ya 100%. Mpaka sasa hivi anatembelea ile crutch vizuri na ana uwezo wa kutembea. Nadhani kwa maelezo yake mpaka atakapofika mwezi wa 5 ataanza kufanya mazoezi madogo madogo. Ila Yanga wamemwambia hatukuhitaji uwanjani mpaka uwe feel fit 100%. Yes. Kwa ni watu ambao mimi naamini Yanga wana sababu kubwa za kuendelea kuwa nao. Na kama wakimpata well and good. Wapo mabeki wengine, Mwamnyeto huyo amerudi anakava vizuri. Kwa maisha yanaendelea.
Mwamnyeto si anatajwa kama ni mzito? Kuna wakati
Mzito kwa nani? Yaani nani anasema mzito?
Kilo nyingi.
Kilo nyingi zipi?
anapitwa kwa urahisi
Hivi mnajua nyinyi
Anapitika.
anavyotajwa.
Ni uchochoro.
hivi katika national team beki alikuwa nani na nani?
Alikuwepo pia.
Ibrahim Bacca na Mwamnyeto, sio? Wamekutana na mastreka katili duniani akiwemo Osimhen. Unaona kazi ambayo wanaume walifanya.
Kwa hiyo yote kwa yote, tunaweza kusema Fadlu huenda akafanikiwa kumpata Bacca.
Inawezekana. Inawezekana. Na akifanikiwa yote heri.
Faida kwa taifa, faida kwa klabu ya Yanga. Lakini haitakuwa kazi nyepesi.
Haitakuwa
kazi nyepesi kumpata Ibrahim Bacca.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.